Pride of Africa, yani fahari ya Afrika. Leo Machi 11, 2017 nchini Tanzania, kutoka jijini Dar es Salaam, eneo la Tazara, imewasili treni ya kifahari ya kitalii inayomilikiwa na kampuni ya Rovos kutoka Afrika Kusini. Treni hiyo imewasili jijini Dar es Salaam ikiwa na jumla ya watalii 71 ambao wameiambia Ayo TV na millardayo.com kwamba walianza safari ya kutoka South Africa Machi 1 mwaka huu. Kwa mujibu wa msemaji wa treni hiyo akizungumza na Ayo TV, amesema katika safari yao wamepita katika nchi za Botswana, Zimbabwe, Zambia, ambapo leo Machi 11, 2017 ndo rasmi wameingia Tanzania, ambapo ameeleza kwamba sababu kuu ya kuja nchini Tanzania ni kuja kujionea vivutio vya kitalii, lakini pia kufanya utalii ambao utahusisha pia katika maeneo mbalimbali ya nchi ya Tanzania.
Huu ni ugeni kutoka Afrika Kusini, ni watalii ambao wanakuja mara kwa mara Tanzania kwa ajili ya shughuli za utalii. Kwa mwaka huwa wanakuja mara 5. Mwanzoni walikuwa wanakuja mara moja, lakini sasa hivi naona soko limekuwa zuri la utalii huku Tanzania, sasa hivi wanakuja mara 5 kwa mwaka. Na kwa mwaka huu hii ni safari ya kwanza. Tunatarajia watakuja tena. Wameanzia Cape Town, wamepita Botswana, wamepita Zimbabwe, Zambia, wameingia Tanzania leo Jumamosi, Jumanne wanaondoka. Hii inatoa picha kwamba Tanzania kwa utalii inakubalika, na Tanzania kama Tanzania inafaidika na utalii huu kwa maana ya kwamba mahoteli yetu yanapata biashara, shughuli mbalimbali zinapata wateja kama hivi umeona magari na sisi kama TAZARA tumefaidika kwa sababu inavyotembea kwenye treni, kwenye reli yetu tunalipwa kama TAZARA na kutumia huduma zetu kama ulivyoona hapa stesheni, TAZARA imelipwa. Huwa kawaida wanavyotembea wakiona kuna sehemu ambayo wako interested nayo, treni huwa inasimama. Na treni huwa inatembea taratibu sana inapokuwa na watalii hawa. Wanayo ratiba kwa ambao tunawapangia, lakini kwa imeangalia mambo mengi, ikiwa ni swala hilo mojawapo la kwamba watalii waweze kuona vivutio mbalimbali. Hii treni safari imekuja na watalii 71. Pamoja na kuona hii treni ni ndefu, lakini ndani ilikuwa na abiria 71 tu. Ingekuwa ni ile ya kwetu ungekuta takriban abiria 800, lakini kama ulivyoona hii ya watalii wako 71.
Kwa treni kama hii, hii ni treni ya kwanza. Isipokuwa kuna watalii wengine huwa wanakuja wanapanda treni yetu ile ya kawaida ambayo inafanya safari zake mara mbili kwa wiki kwenda Zambia. Nao wanakuwa wengi tu, lakini wanatumia treni yetu ile ya Tazara. Hii treni hii sio ya kwetu. Hii ni treni ya South Africa. Kampuni kama hivyo ulivyoona Rovos. Wao wanacholipa, wanalipa ile matumizi ya kutumia reli yetu na huduma za kwenye stesheni kama hizi. Lakini huwa abiria walioko ndani hawahusiki na sisi. Isipokuwa labda wale watalii wengine ambao wanakuja mmoja mmoja, wale ambao wanasafiri na treni zetu, wale wanalipa kama abiria wengine, ingawa najua wao wanapenda yale madaraja ya juu.
Kwa jina naitwa Regina Albert Tarimo, ni afisa uhusiano wa Tazara Tanzania, Tazara Tanzania. Kwa kweli kwa kufika kwa hii treni ya Rovos, sisi kama Tazara tunafurahi sana. Tunafurahi kwa sababu gani? Kwa sababu watalii wanaoitumia hii reli yetu, wanaoitumia hii njia yetu ya Tazara, wanapita Zambia na wanapita Tanzania. Kwa maana hiyo watalii wanapofika huko, wakirudi kwao, wanaenda kuzitangaza hizi nchi zetu vizuri. Wakizitangaza nchi zetu vizuri, watalii wengi wanaendelea kuja, wote tunafaidika. Wanakwenda kwenye maeneo yetu ya vivutio kama kwenye mlima Kilimanjaro, wengine wakaenda Zanzibar, wengine wakaenda Ngorongoro, yani wanakwenda kwenye maeneo mbalimbali ya utalii. Na kwenye hayo maeneo lazima wanalipa. Kwa hiyo Tanzania tunafaidi na Tazara inafaidi. Lakini pia Tazara kwa hii njia yetu jinsi ilivyo, profile yake ni kivutio tosha. Kwa mfano, maeneo kati ya stesheni za Makambako pamoja na Mlimba, profile ya njia jinsi ilivyo ni kivutio, kwa sababu ni maeneo ambayo yana kona nyingi na yana mahandaki mengi. Treni inapita chini ya mlima, na hiyo inadhihirisha jinsi ambavyo nchi yetu ya China ilivyokuwa, watumie labda usafiri wa ndege, lakini hata usafiri wa treni ni mzuri sana na ni kivutio tosha. Kwa hiyo sisi kama Tazara tunafurahi na tunaendelea kuwaomba waendelee kuitumia hii reli na watalii wengi waendelee kuja, wote tuendelee kufaidi. Zambia ifaidi, Tanzania ifaidi, lakini pia na Tazara ifaidi.